Baadhi ya wazee wa jamii ya Mijikenda wamedai uwepo wa njama ya mwanasiasa wa Pwani kutaka mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya bandari Kenya KPA Benjamin Tayari atimuliwe kutoka nafasi hiyo. Wazee hao wamemtetea mwenyekiti Tayari pamoja na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini KPA Kapteni William Ruto, wakitaka wasalie katika nafasi zao za usimamizi wa bandari kwa sababu mtindo wao wa kufanya kazi, maono ya pamoja na mbinu za kibiashara ziliongezeka kipindi chao, mbali na kuboresha mazingira ya kazi.
We understand that there is a politician from Kilifi who was once an MP.
Wakiongozwa na Patrick Mwangale na Daniel Kitsao, wazee hao wametetea wawili hao.
He was also a minister. He was also a governor. He is now a very senior politician in the government who is pushing and lobbying for his own person to be appointed there. But we ask you, the president, to say no.
Huu wakati si wakati wa kupigana vita. Kuna wanasiasa saa hii wamegeuza lugha, wanampiga vita Benjamin Tayari, na hao wanasiasa ndugu zetu wa Mijikenda, ni nini wanachotaka ambacho hakijafanywa na Tayari? Hili ni jambo la kusikitisha. Wanasiasa tunapowachagua hugeuka, badala ya kusaidia Wamijikenda wao wanajisaidia wenyewe, hata wanashindwa na kusaidia jamii zao.
Mpaka dakika ya sasa hatujasikia kitu chochote kimegeuka, kwani yeye ambaye wataka wao waondolewe ni alisikia kuna matatizo gani, kuna shida gani mpaka hao watu waondolewe? Sisi kama kina mama kutoka Kwale hatutokubali kuwa ati kuondolewe, hatutokubali kijana wetu aondolewe na kazi yuwaifanya, na sisi twaona. Niko na uchungu.
Katika mabadiliko makubwa ya uongozi kwenye idara ya serikali ya utumishi wa umma.